Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba, na wasalimu kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jina la salam, nawatakia amani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao sio kwa Waislamu ni kuwafahamisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba, leo nimekuja na dua hii, dua ambayo tunapaswa watu wengi tuifahamu. Watu wengi tuifahamu. Dua hii inatokana na hichi kitabu. Hichi kitabu Al-Qur'an Al-Karim. Umeiona vizuri? Hichi kitabu au hichi kitabu au hichi kitabu. Kwa maana kwamba hii ni Qur'an. Jitibu kupitia Qur'ani. Jitibu kupitia Qur'ani. Sawa? Hii Qur'an ndugu zangu ni tiba. Hii Qur'an na hapa hii ni tiba. Na Qur'ani yote biidhnillahi ta'ala hii ni tiba. Leo nataka nikupe hii faida hii ambayo unapaswa wewe uifahamu. Kama wewe ni tabibu unapaswa hii faida uifahamu. Kama wewe sio tabibu unapaswa pia uifahamu. Na unapaswa ufahamu kwamba faida ya hii Qur'ani ninayoelezea hapa ni mujarrab, ni kitu ambacho kishakuwa proved. Sawa? Kitu ambacho kimetumika, kimejaribiwa, kimefanya faida. Ni mujarrab, kitu ambacho chenye kuleta faida. Ndugu zangu, hii Qur'an ni ponyo. Hii Qur'ani ni ponyo na ni tiba pia. Lakini kumbuka ya kwamba hii Qur'ani huwa inatibu maradhi ya aina mengi. Kuna maradhi ya moyo inatibu, maradhi ya nyoyo, mtu ambaye moyo wake umeghafirika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, mtu ambaye moyo wake umeghafirika unafanya machafu, mtu ambaye moyo wake haupo katika mazingira mazuri, akiitumia hii Qur'ani inavyotakiwa itamsaidia biidhnillah. Sawa? Itamsaidia biidhnillah, kwa sababu hii Qur'ani ni rahma kwetu, hii ni neema kubwa sana kwetu sisi Waislamu na hata sisi Waislamu. Hii Qur'ani kuna namna yake kuitumia ni tiba kubwa sana kwa ajili ya maradhi ya mtu ya nyoyo. Lakini hii Qur'ani kuna namna ya kuitumia ni tiba kubwa sana dhidi ya mtu ambaye amehasidiwa, amefanywa husda. Lakini hii Qur'ani ukitumia ni tiba kubwa sana dhidi ya mtu ambaye amefanyiwa vijicho, al-ain. Lakini pia hii Qur'ani ni tiba kubwa sana dhidi ya mtu ambaye mwenye maradhi ya kimaumbile. Naam. Kuna baadhi ya watu wanawezekana asielewe hapa kama Sheikh, mimi na vitendo vya tumbo napona vipi? Tumia hii Qur'ani kwa ikhlasi unapona. Sheikh, mimi na tatizo fulani la uzazi nafanya vipi? Tumia hii Qur'ani unazaa, unapata ujauzito na kadhalika. Kwa hata watu ambao wenye stroke zile, ukitumia hii Qur'ani inakusaidia biidhnillah. Kwa nini? Kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, amejalia kutokana na hii Qur'ani ponyo. Asa vipi yule ambaye kakuumba wewe, kaniumba mimi, kaumba majini, kaumba malaika, hata hayo maradhi anayefahamu zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani ni maneno yake. Mwenye maneno yake anasema kwamba hii Qur'ani yote unayoona hapa hii Qur'ani yote hii ni tiba na hii ni ponyo. Kwa nini unataka kupinga kwamba hii Qur'ani siyo ponyo, hali ya kuwa mwenye Qur'ani yake tayari kashasema hii ni ponyo? Tumeelewana vizuri? Sasa kuna namna ya kutumia. Utumie katika njia ya khairi, usitumie katika njia ya shari. Ukimsikia mtu anaitumia hii Qur'ani kumsomea mtu, kisha mtu alomsomea akaja akadhurika, basi ndugu yangu huyo hajaitumia Qur'ani, isipokuwa huyo katumia Kufanya mambo mengine ya kichawi na kisheria dini, huyu amekufuru. Qur'ani kazi yake kubwa ni kuonya watu, kazi yake kubwa ni kutibia watu, kazi yake kubwa kuwaongoza watu katika sehemu ambayo walipo ni ovu, waelekee katika sehemu ambayo ni nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maskini ya Mungu, karne ya sasa hivi ilivyo, watu wengi sana wanaamini kama Qur'ani hii ni kitabu cha kichawi, hali ya kuwa sio kweli. Hali ya kuwa sio kweli. Hii Qur'ani sio kitabu cha kichawi. Haya maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La hasha, sio kitabu cha Qur'ani, sio kitabu cha kichawi. Naupa faida hii moja, kama wewe unahisi kwenu kuna chizi, chizi ambaye kavurugia kabisa akili zake, chizi ambayo unaletea chizi ambaye kafanyiwa husda za kibinadamu, kafanyiwa sihiri za kichawi, uchawi ambao wenye kumdhuru mtu. Maana ya sihiri ni uchawi. Kwa hiyo mtu kafanya uchawi ambao wa kumzingua akili, akili yake imeharibika kweli kweli, amekuwa ni chizi wa kugaragara, kutembea uchi na kadhalika, wa kupiga makelele na kadhalika. Basi tumia hii Qur'ani kumtibu huyo mtu. Je, hii Qur'ani unaitumia vipi? Basi nisikize kwa makini. Sawa? Kama umeletewa chizi nyumbani kwako, chizi ambaye kalukwa na akili, chizi ambaye kafanywa hasadi na uchawi, ile chizi ambaye kafungwa mikono, kafungwa kamba, piga kelele sana, na baadhi ya nyakati anasema naona watu, naona kadha, naona kadha, basi tumia hii Qur'ani kwa mfumo huu umtibie huyo chizi wako ambaye ameletewa. Hakikisha utaanza hii dawa au utaanza hii kazi katika siku ya Ijumaa, yaumul Jumaa. Utaanza kazi yako katika siku ya yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Unachopaswa kufanya ni kitu kimoja tu. Utaitumia hii Qur'ani kumponya kwa kumsomea hii sura, ambazo sura hizi zipo 114, sawa, kupitia juzuu hizi ambazo zipo 30. Utamsomea hii dua kwa muda siku 30, kila siku utakuwa unamsomea juzuu moja. Kwa siku ya Ijumaa asubuhi kunapopambazuka, nyakati zile ambazo baada ya kutoka kuswali swalatu subuhi, muda ambao jua linaanza kuchomoza, mchukue mgonjwa wako, mkarishe chini, msomee juzuu moja kwa siku ya kwanza. Kabla ya kusoma juzuu moja, unachopaswa kufahamu ni kwamba utakaa chini, utaleta istighfari mara 1000. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Utaleta istighfari hiyo mara 1000. Sawa? Baada ya kuleta istighfari mara 1000, ndipo baada ya hapo utaanza na mfumo wa kumtasbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumuhimidi Mwenyezi Mungu kwa neno la kusema la ilaha illa Allah, kwa neno la kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Utalisema ile neno mara 1000. Sawa? Utalisema ile neno mara 1000. Baada ya kusema hili neno mara 1000, kinachofuata baada ya hapo utamswalia Mtume mara 1000. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baada ya hapo utasema la haula wala quwwata illa billah mara 1000. Kisha baada ya hapo kusema la haula wala quwwata illa billah mara 1000, kinachofuata baada ya hapo utakuwa mtu ambaye mwenye kutia nia zako.
Kwamba ya Rabbi, namsomea dua hii huyu kijana. Lengo na mahususi ya kumsomea dua hii ni mzingue katika uchawi aliofanyiwa, ni mzingue katika maradhi alikuwa nayo, ni mzingue katika kadha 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 kadha. Maana kumzingua ni kumtibu, kumuondoshea. Sawa? Kwa utakaa chini, utatia nia zako huku umshika kichwa. Kama ni mwanaume mshike kichwa, kama mwanamke akae mbali na wewe, unamuelekeza tu mkono au kidole upande kichwa chake, alafu utakuwa tia nia hizo. Hakikisha muda anafanya hivyo, kama huyu chizi ni yule chizi ambaye mwenye upiga kelele sana, basi jiepushe sana kukaa peke yako, uwe na wengine wamshikilie muda dua anaenda, ili asipate kukimbia. Kwa hiyo utamsomea ya kwanza istighfari, kisha la ilaha illallah, utamsalia Mtume, la hawla la quwwata illa billah isaulike, kisha baadaye utatia nia zako zote. Baada ya hapo utaanza kumsomea sura ambayo unaanza na sura al-Fatiha. Hii sura al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, utamsomea hii sura al-Fatiha, kisha baada hapo utamsomea sura al-Baqara juzuu ya kwanza, ambayo juzuu ya kwanza ni hii Alif Lam Mim. Sawa? Sura al-Baqara yenyewe imekusanya juzuu tatu. Kwa hiyo unachopaswa kufahamu, kama sura al-Baqara juzuu tatu, basi cha kufanya wewe utasoma juzuu moja kwa siku ya kwanza, ambayo juzuu ya moja yenyewe ni ile juzuu ya Alif Lam Mim. Hii hapa hii Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Utaisoma Sura al-Baqara, lakini utaisoma juzuu ya kwanza, juzuu ya Alif Lam Mim. Inaanza hapa, juzuu ya Alif Lam Mim. Kwa wale ambao wasije kuhesabu au kujua mwisho wa juzuu ni wapi, watahesabu karatasi 10. Kuna baadhi ya juzuu zinaenda kwa karatasi 10 10 mpaka ipate sayaqulu sufaha minan nas. Unaona vizuri? Juzu ya kwanza ya Alif Lam Mim imeanzia pale, mwisho wake ni hapa. Simulia vizuri? Mwisho wake ni hapa. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, ndio mwisho wake hapa. Hii sayaqulu sufaha minan nas, hii ni juzu ya pili ambayo inapatikana katika Sura al-Baqara. Juzu ya pili ambayo inapatikana katika Sura al-Baqara. Juzu ya tatu ni tilka ar-rusul. Kwa hiyo siku ya pili utasoma aya juzu hii. Umeona vizuri? Hii ni siku ambayo ni ya tatu. Ila kwa siku ya kwanza tutasoma hile. Kwa hiyo tutakuelekeza hapa. Siku ile ya tatu, juzu ya pili, siku ya pili tutasoma mpaka hapa. Umeona hapa? Hii ni siku ya pili tutasoma mwisho hapa. Siku ya tatu yake ule upande wa kusoma juzuu utasoma kuanzia hapa tilka rusul. Umeelewa? Kuanzia hapa tilka rusul utaanza kusomea hapa. Hii ni siku ambayo ni ya tatu. Lakini hii tilka rusul ni juzuu ambayo inapatikana katika sura mbili. Inaanzia katika sura al-Baqara lakini inaenda mpaka sura al-Imrani, inaishia nyuma ya lan tanaru birra. Sawa? Ambaye katika sura al-Imrani, Surat al-Imran. Umeona hii Surat al-Imrani, Sawa? Ni hii. Umeona? Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurat. Hii mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo siku ya tatu utaisoma tilka rusul mwisho hapa. Sawa? Kwa hii ni siku ya tatu utasoma hapo. Turejee katika upande kule tuliposoma sisi, ni kwamba wanachotaka kufanya ni kwamba katika upande wa hapo utasoma hii juzu ya kwanza. Utasoma juzu ya kwanza ya Alif Lam Mim mpaka mwisho. Utapomaliza Alif Lam Mim mpaka mwisho, kinachofuata utamsomea ruqya ya kisheria. Kwa hiyo utamsomea juzu moja, kisha utamsomea kisomo cha ruqya kimoja. Juzu moja utamsomea na kisomo cha ruqya ya kisheria mara moja, kisomo kimoja. Ruqya ya kisheria ni hipi? Ruqya vitabu vyake vipo vingi. Sawa? Vitabu vya ruqya vya kisheria vipo vingi. Vitabu ambavyo vya kuzingua mashaitani. Mfano hii, umeona hii? Ayatu ruqyati shar'iyya al-amma. Sawa? Ayatu ruqya shar'iyya al-amma. Hii umeona hii? Hii utamsomea ruqya ya kisheria ambao utaanza na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Utamsoma hii ni zinguo, ni aya za ruqya za kisheria. Unaona vizuri hizi? Utaanza na alif lam mim, utaanza na alhamdu, utakuja alif lam mim aya tano zile, utakuja ma yuwaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, utamsomea hii. Utakuja kusoma wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Utakuja inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, utaisoma hii mpaka mwisho. Sawa? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, utaisoma mpaka mwisho. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, utaisoma mpaka mwisho. Kisha utakuja, sawa, utakuja katika alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sawa? Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hii ni sura al-Imrani, utaisoma hii. Na aya nyingi sana hizi za ruqya utakuja utazisoma ya kisheria. Umeiona hiyo? Zote hizi maana ya kufundisha hapa, zote hizi ni Qur'ani tupu. Zote hizi ni Qur'ani tupu. Hakuna uchafu humu. Hakuna upuuzi humu. Hakuna vitu vya kipuuzi puuzi vimeingizwa humu. Yote hii ni Qur'ani tupu. Humu hakuna shirki humu. Yote hii ni Qur'ani tupu. Hakuna shirki, hakuna uchafu, hakuna upuuzi wowote umewekwa humu. Na kama yupo anaipinga aniambie. Zote hizi ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utamsomea hii ruqya ya kisheria hii. Umeona vizuri hii? Utamsomea hii ruqya ya kisheria hii. Mwisho wake ni hapa. Umeona vizuri, mwisho wake ni surati An-Nas, mwisho wake ni hapa. Ndio maana kila siku nasema ndugu zangu, vitabu kama hivi tuwe navyo. Vitabu kama hivi tuwe navyo. Usipokuwa na vitabu kama hivi utakuwa na vitabu vya kichawi. Usipokuwa na vitabu kama hivi utakuwa na vitabu vya kuwadhuru watu, kuwaumiza watu. Na sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kuwadhuru watu, kuwaumiza watu. Ukiona mtu anamdhuru mtu huyo, basi hujue kama hana ucha Mungu, basi huyo hujue kafanya ushirikina. Na maana hii, kama tamdhuru mcha Mungu ambaye hafanyi ushirikina, Akasema dah, basi inshallah na Mwenyezi Mungu atanihukumia. Basi kauli yake atakayoitoa hiyo ni mbaya kwako kuliko wachawi wote dunia nzima wakusanyika kufanya ubaya. Mcha Mungu akikuombea dua, dua ya kusema basi namwachia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenihukumia. Ogopa sana hiyo kauli. Hata kufanya chochote atamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku mchawi atafanya kitu kwa ajili ya kudhuru tu kwa kutumia uchawi wake, lakini huyu kakuhukumia kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ogopa sana dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Kudhulumu sio mpaka mtu mpokonye hela, sio mpaka mtu mchukule mke wake. Hata mtu ukivunja heshima yake ushamdhulumu. Hata mtu ukimsema vibaya kwa kumsengenya umemdhulumu. Hata mtu ukimpakazia kitu kibaya umemdhulumu. Hata mtu ukimkwaza umemdhulumu. Tuchunge sana hivi vitu. Maana watu wengi wanajua kudhulumu mpaka mtu labda tuseme mtu akakuibia ndio umemdhulumu. Hapana. Kwa hiyo tukirejea katika mazingira hii dua, utasoma Surat al-Baqara katika upande wa juzuu ya Alif Lam Mim, utaisoma hii mpaka unafika mwisho wa juzuu hii ya Alif Lam Mim. Sawa? Ukifika mwisho utaanza kusoma ruqya ya kisheria. Na ruqya ya kisheria utakayosoma ni kwamba inakuwa ni ruqya ambayo ya kisheria, Qur'ani tupu. Ambayo hii ruqya ya kisheria utakayosoma, unachopasa kuwa nacho ni kwamba hutakiwi uchanganye na ushirikina. Mwelekee Mwenyezi Mungu. Vitabu vya ruqya vya kisheria vipo vingi sana, vingi mno. Sawa? Vipo vingi sana vitabu vya ruqya vya kisheria, vingi mno. Simama vizuri? Kuna kitabu hichi hapo awali nilikuwa nakitumia hichi, huyu cha mwalimu wangu. Sawa? Huyu anaitwa Sheikh Hamisi Mkama. Umekiona hichi? Hichi kitabu ni kizuri sana, kitafuteni hichi cha ruqya ya kisheria, kizuri sana hichi. Kitabu kingine cha ruqya ya kisheria ni hichi, Ponyo na Mwongozo wa Ruqya, yule yule Sheikh wetu Hamisi Mkama. Umeona vizuri? Vitafuteni vitabu kama hivi msome. Sio mnakaa tu mnatumia vitabu mtarasimu tu, mtita majini bure. Kwa hiyo utasoma hizi nguo mpaka ukamilishe mwisho. Hii ruqya ya kisheria utasoma mpaka mwisho. Ukifika mwisho wa hii ruqya ya kisheria ushahitimisha. Sawa? Ushahitimisha. Aliyekuwa amemshika kichwa, utatamka maneno haya ambayo unatamka kwa kumtakidi Allah subhanahu wa ta'ala amfungue. Utamwita mara tatu: ewe fulani bin fulani, ewe fulani bin fulani, ewe fulani bin fulani, na kuzingua kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala hii Qur'ani iwe ponyo kwako na kusomea kwa siku 30. Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya kwa njema. Allah subhanahu wa ta'ala akuponeshe maradhi yako. Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala akujalie afya kwa njema na akili iliyokuwa nzuri, akili ambayo yenye maarifa. Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshe kila aina ubaya katika mwili wako, kila aina ubaya katika kichwa chako. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Baada ya hapo utaomba dua nyingine, kisha baada ya hapo utamswalia Mtume tena mara 100. Utapokuwa ushamaliza kumswalia Mtume tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ya kwanza, ya pili, mpaka kafika mara 100, utaleta Al-Fatiha.
Baada ya kuleta Al-Fatiha, kinachofuata baada ya hapo, inua mikono juu, muombe Allah. Ewe Allah, hii ni Qur'ani yako. Ewe Allah, hii ni kauli yako. Miongoni mwenye kauli yako amesema Allah wewe ya kwamba hii Qur'ani ni tiba. Ewe Allah, huyu ni mja wako. Ewe Allah, mja wako huyu ana maradhi. Hakuna mwenye kujua maradhi haya isipokuwa ni wewe Allah. Nakamilisha dua yangu hii kwa siku ya leo kwa kukuomba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala umponye maradhi yake wiki jana, mrejeshee fahamu zake, muondoshee kila na ubaya katika mwili wake, na umlinde dhidi ya ubaya wote atakaofanyiwa. Ewe Allah, nakuomba msaidie na uitikie dua yangu. Mwisho wa dua utapangusa viganja vya mkono katika uso wako, basi hapo itakuwa dua yako ishaisha. Muhimu, dua mpaka hapo ishaisha. Ila mara nyingi huwa tunatumia hivi, muda ule ambao unamsomea, basi mbele yako kuwe na kidoo cha maji. Ukimwonyesha kidole unamsomea, kidoo cha maji kipo mbele yako. Lakini yale maji, chukua majani ya unga mkunazi au majani ya mkunazi, ya ponde ponde yatie mulika kisavu kitie. Kwa hiyo muda ule ambao unamsomea, hakikisha kwamba utapomaliza kumsomea yale maji hapo mbele yako, utachota kidogo, utamnywesha, mengine yafaa kumuogeshea. Sawa, kama mwanaume muogeshe, kama mwanamke baada ya dua achukue yale maji, sawa, ndugu zake ambao ni wa kike wakamuogeshe. Sehemu ya kumwogeshea isiwe chooni, sehemu ambayo ilikuwa tahara ndo aogeshwe mwili wake wote, mengine anyweshwe. Sawa. Kesho yake utafanya hivi hivi, utasoma juzu ya pili kwa mfumo huo huo. Kesho kutwa yako utafanya hivi hivi, utasoma juzu ya tatu. Siku ya nne utafanya hivi, utasoma juzu ya nne. Siku ya tano juzu ya tano, siku ya sita juzu ya sita, mpaka inafika siku ya 28 utasoma juzu ya 28. Siku ya 29 juzu ya 29. Siku ya 30 utamalizia na juzu ya 30 ambaye ni juzu amma. Sawa. Kwa hiyo utamsomea hii dua kwa muda wa siku 30. Hakikisha kama ni mwanaume ruksa kumuogesha, kwa sababu anajielewa, hawezi kuoga. Au ndugu zake, hapa ndugu zake amuogeshe ili amstiri aibu yake. Kama ni mwanamke, wape ndugu zake ambao ni wa kike wakamuogeshe, lakini nyingine na kunywa au anakunywa. Kwa hiyo utasoma dua hii kwa muda wa siku 30. Wallahi thumma billahi, kama utamsomea kwa ikhlas, ukamtawakal Allah, kula kumtawakal, ukamsomea, huo uchizi unapotea biidhnillah. Angalizo, unaweza kumsomea dua leo, kesho uchizi ushapotea. Sheria je, baada ya kumsomea siku ya kwanza, siku ya pili uchizi umepotea, nifanyeje? Niache? Hapana. Dua inatakiwa iende kwa siku 30. Hata kama umemtumia leo, umemsomea leo kapona, basi kesho dua akae tena asome dua. Kesho hata makatumia kwa siku 20 kapona, basi dua iende kwa siku 30 mpaka juzuu 30 zitimie, mpaka sura zote 114 ziishe. Kwa kila siku utakuwa unamsomea juzu moja, juzu moja, juzu moja, juzu moja kwa muda ambao ni wa siku 30. Hakikisha wakati unasoma juzu moja moja hizi, basi mtawakal sana Allah akufanyie wepesi apate kupona. Na wewe msomaji pia na upande wako wa pili unatakiwa uelewe, wakati unamsomea huyu mgonjwa huyu, wewe msomaji utakao jipambe na tabia zako njema. Usiwe mtu wa zinaa, usiwe mtu wa machafu, usiwe mtu ambaye unaongea maneno ajabu ajabu. Uwe mtu ambaye umenyooka kiibada, msomee. Maana mtu mwingine anaweza kuchukua mtu shehe asome, kumbe maskini Mungu sheikh mwenyewe na mitihani yake. Kwa hiyo inatakiwa hizi dua, tafuta mtu katika watu ambao wanaamini na wanaamini wasafi kwenu huko, muombe akusomee dua kwa mgonjwa wako. Fanya hivyo insha Allah kwa mtu mwenye maradhi hayo, Ya uchizi, basi biidhnillah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika maradhi yake, na insha Allah huyo mtu atakuja kukaa sawa biidhnillahi taala. Ndugu zangu, hii ni faida ya Qur'an na huu ni utamu wa Qur'an. Hakika Qur'an ni tamu sana, Qur'an ni nzuri sana. Qur'an ndio nikina nasema na Qur'an hichi kitabu changu hichi, alhamdulillah, hichi bwana kitabu changu nakipenda sana. Wengi tu hawaelewi, maskini na Mungu. Nikishikashika nasikia raha kabisa hichi. Allah anijalie kila kwa la khair dunia na akhira, anisamehe pale ambapo nilipokosea. Mwenyezi Mungu atujaze khairi wote. Tunafanya hivi kwa ajili ya mahaba, tukusaidiana, na hakika najisikia faraja sana ninapokuwa naelezea vitu kama hivi, na huku walikuwa najua nawasaidia ndugu zangu Waislamu na hata sio Waislamu. Sote si ni ndugu, sawa? Sote si ni ndugu. Waislamu ni ndugu zangu, na hata mtu asiyekuwa Muislamu pia ndugu yangu. Kwa nini? Kwa sababu wote tunatokana na watu wawili, Adam na Bi Hawa. Ni kuombe tu ndugu yangu, kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Kumbuka ya kwamba tupo hapa kuelezea faida tu na kusaidiana katika khairi. Subscribe ili upate video zetu zijazo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.